Naam, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Umoja wa Mataifa umesema huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatumbukia katika wimbi la ghasia za uchaguzi kama Burundi. Na Rais Barack Obama wa Marekani ameitaka Congress ya nchi hiyo kubuni sheria kali zaidi za kudhibiti umiliki wa silaha nchini humo. Tupate taarifa kamili.
Umoja wa Mataifa umesema huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatumbukia katika wimbi la ghasia za uchaguzi kama Burundi. Kundi la wataalamu waandamizi wa umoja huo limesema kushindwa kufahamika iwapo uchaguzi mkuu nchini Kongo DR utafanyika katika tarehe iliyopangwa huenda kukaitumbukiza nchi hiyo katika machafuko. Kadhalika, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wameonya dhidi ya kukandamizwa wananchi na viongozi wa upinzani nchini humo kuelekea uchaguzi mkuu. Wamesema maafisa usalama wa nchi hiyo wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi kuzuia maandamano ya upinzani, huku wakiashiria maandamano ya hivi karibuni mjini Lubumbashi ambapo wafuasi wa mgombea urais Moise Katumbi walitawanywa kwa mabomu ya kutoa machozi. Na Rais Barack Obama Marekani ameitaka Congress ya nchi hiyo kubuni sheria kali zaidi za kudhibiti umiliki wa silaha nchini Marekani. Amesema kama hatua za haraka hazitachukuliwa, mauaji yataendelea kushuhudiwa nchini humo. Hata hivyo, kufuatia ongezeko la vitendo vya utumiaji silaha nchini Marekani, tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu, Rais Obama alitia saini sheria kudhibiti utoaji leseni za kubeba silaha nchini humo. Katika miaka ya hivi karibuni, wanachama wa Democratic katika Congress ya Marekani wamewasilisha miswada kadhaa ya kudhibiti ununuzi na matumizi ya silaha moto, lakini miswada hiyo haijafika popote kutokana na kuwa suala la umiliki wa silaha ni kubwa nchini Marekani.
Mwisho wa habari kimataifa. Na katika ujumbe ambao umetutumia kupitia mitandao ya kijamii kuhusu swala la watoto kupatiwa mahitaji ya msingi kielimu, kuna huyu anaitwa Ikram Malik kutoka Kigoma. Anasema binafsi ni jambo la msingi kujali watoto kwa kila nyanja, kwani wao ndiyo taifa la kesho. Martins Luther JR wa Mgeta, Morogoro anasema inabidi jamii ielimike, kwani unakuta mtoto anamuomba mzazi pesa ya kununulia daftari, anasema hana, huku pesa anayo. Utakuta anathamini pombe kuliko daftari aliloombwa na mtoto. Jamii haina budi kubadilika ili kuliwezesha taifa kuwa na wasomi wengi zaidi. Na Hussein Nasoro kutoka Nzega anasema hakika ni maamuzi yaliyo sahihi kabisa. Bila elimu sidhani kama kuna kusonga mbele. Asante kwa ujumbe wako ambao umetutumia hapa. Tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu atakuja hapa Yahaya Mohamed kukupeleka viwanjani pamoja na kuhitimisha Clouds Habari.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.